Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hapa mwanzo. Nilisikia Mbosso anasema kwamba yeye atavunja sheria tena na nane.
Lukamba Diamond aje mbwa wewe.
Baada ya kumsikia kwamba Haji Manara kitu gani?
Yaani anavuka zile nne, anazivuka, anapiga mara mbili.
Anavuka mpaka anaenda nane. Yes, sasa kuna mtu alikuwa anamwambia pale, kaka,
Mshindane Enes.
jichanganye. Jichanganye.
Lukamba Enes mdogo wangu.
So naomba sasa hivi nimkaribishe on stage Ricardo Momo pamoja na Esma Platnumz waweze kuja kuitambulisha ngoma nyingine kutoka kwenye EP ya Kani EP kutoka kwa Mbosso.
Mambo yako haya.
Ricardo Momo pamoja na Esma Platnumz. Nitegemea nimuone Ricardo unaenda kumchukua Esma pale kwenye meza, alafu unakuja naye hapa.
Jose, Jose, Jose.
Assalamu alaikum.
Salamu salam.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Naam. Naam, tuko hapa kama familia ya Mbosso Mshedede. Nataka nitoe historia kwa ufupi kidogo navyomfahamu Mbosso kama mdogo wa familia ya WCB Wasafi. Kwanza, Mbosso ndio msanii wa mwisho kabisa kabla ya Zuchu kuwa wa mwisho, lakini umwisho wake haukuwa mwepesi, ulikuwa umwisho wa jasho na damu na kukata tamaa.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku, kwa kuwa yupo katika ofisi ambaye ndani yake amezaliwa mtu mwenye subira ambaye ni Ricardo Momo, basi nikampa moyo ya subira mpaka leo hii tunaona matunda yake. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha nyimbo yake ya tatu, na hii nyimbo inaitwa jina la Assalam.
Ya. Mbona umewahi?
Na tulia kidogo, tulia Esma, acha pressure.
Unawahi sana.
Nataka niseme nini maana assalam. Assalam maana yake ni amani. Na hii idea ya assalam Mbosso aliipata wapi? Kuna siku nilimpa faida ya assalam, ndio maana akapata akili na idea ya kutunga nyimbo. Nilimpa faida gani? Nilimwambia kwamba assalamu ishai kumnusuru mtu na kifo. Hii assalamu. Wakati huo kuna mfalme huyo alikuwa anasema kila mwenye itikadi kali, mwenye kuamini mtu mwingine isipokuwa mfalme, basi namuua. Basi kuna bwana mmoja mwenye akili kama za Mbosso, alipoingia katika ukumbi ule akajua leo kuna kifo, akaanza na neno assalam, na yule mfalme akajibu wa alaikum
Alaikum salam.
msalam. Baada ya pale yule bwana akaekwa mbele, ikabidi aulizwe maswali na mfalme kwamba leo umekuja hapa, usiponijibu kwa ufasaha na kuua. Yule bwana baada ya kuambiwa vile, ikabidi amjibu, iko wapi amani ulioniambia humu ndani? Kama ndani amekuahidi amani humu ndani. Kama nilivyoingia humu ndani nilikwambia assalamu alaikum, na ukanijibu wa alaikum salam. Sasa iko wapi amani ulioniahidi leo hii? Mfalme ikabidi awe mdogo sana. Ndipo hapo Mbosso akapata idea ya kumwambia assalamu alaikum habibi, maana yake amani iwe juu yako kipenzi changu. Esma.
Mimi ningependa kutambulisha track number 3 ya Mbosso alomshirikisha Mohammed Almanj.
Naam, usiogope dadangu, relax, upo na Momo hapa. Naam. Ni mimi Almanji, eh?
Unajua wakina Al wote wanapatikana Dubai.
Naam. Huyu yuko Oman.
Yuko Oman, yeah.
Sorry.
Wakina Almanj wote wanapatikana Oman.
Naam, naam, naam. Na jamani, mzoea, inajua dada yangu hajazoea kushika mic, eh? Yeye Insta, TikTok na Snapchat. Lakini amewekwa na mtu ambaye kutwa kucha anatizia mic studio za ndani kabisa.
Najuta.
Kwa hiyo Mbosso, tukukaribishe kwa ajili ya kuambia watu assalamu. Nageuka nyuma, mwambie ulikopo naye karibu kwamba assalamu habibi, amani iwe kwako kipenzi. Mwambie sasa hivi assalamu habibi,
Ila hujataja sifa zake.
assalamu habibi.
Sifa zake hujataja.
Lakini wakati anakuja Mbosso sasa, ana sifa tatu Mbosso.
Aha.
Sifa tatu Mbosso, na hii sifa ya kwanza kaambukiza kundi zima. Sifa ya kwanza kabisa, Mbosso anaijua Faridi. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, kijana amejaliwa mbegu, alimbegu, mashallah, ana watoto 6. Sifa ya tatu ndio ya umuhimu alikuwa nayo, nidhamu. Ndio nidhamu kweli kweli.
Anaongeza mtoto mwingine, anademwa na mimba. Usiongee sana. Mtoto wa saba anaingia.
Lakini kabla ya Mbosso kuimba, Muhammad Almanj ana neno la Kiarabu kidogo mbele yenu, nitafasiri msiwe na pressure. Muhammad, twende.
Assalamu alaikum everyone. My name is Muhammad. I'm all the way from Muscat, Oman.
Mnajua Kizungu kumbe.
Special day, I have to say congratulations Mbosso for this amazing, amazing EP. And I'm sure that everyone will love this EP because of the combination that he put together. And again, I'm honored to be part of it. Congratulations, my friend Mbosso, my brother, all the way from Oman, Muscat.
Naam, kwanza amesema amani hiyo juu yenu, na tatu wamefurahi naye kuwemo humo ndani.
Momo. Lakini hajaongea Kiarabu humo.
Si Kizungu Mbosso.
Okay.
Kizungu wewe unajua, lakini wewe unajua Kiarabu tu.
Najua lugha saba nafahamu. Na la nne anasema ana hakika mtaenjoy kwa hii nyimbo ya Asalamu.
Ulimtia aibu South ujue.
Karibu sana Mbosso.
Asante sana.
DJ, na siondoke, nipo hapo.
Kwenye kukazia kidogo kwenye kutafuta kazi tofauti tofauti na kuboresha kazi zetu, ili nilazimu kidogo safari hii nijaribu kumuongeza mtu, sababu mwaka jana tulitoa albamu ilikuwa na wasanii tofauti tofauti, lakini nikaona kwa nini tusitafute msanii mmoja anayeimba Kiarabu tukamweka kwenye wimbo mmoja ili tuone. Mimi sinajifanyaga Muhindi, nikakutana na Waarabu wenye shughuli zao. Karibuni sana musikilize wimbo unaitwa Salamu. Ni wimbo mzuri sana, mimi ni mmoja wa wimbo wangu ambao naupenda sana. Let's go. Yangu mmoja inaitwa Saif.
Yeah.
Saif yuko Master Toman alinisaidia sana, lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila na rafiki yangu mwingine anaitwa Chui Chui. Chui Chui pia alikuwa katikati kwenye kufanikisha kolabo hii.
Nice one.
Nawashukuru sana rafiki zangu, Mungu awabariki sana. Japokuwa kulikuwa na kipembe kwenye kuelewana kati yangu mimi na Muhammad.
Lugha sasa.
Muhammad anaongea Kiarabu, mimi naongea na Kiswahili na Kiingereza chenye uongo.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa na kasheshe. Kwa hiyo uwepo wa Saif ulisaidia kwa kiasi kikubwa sana kufanikisha kolabo hii. Maana kuna muda tulikuwa tunaongea kwa video call, lakini ilikuwa inanilazimu nizungumze mimi, Saif asikilize, alafu atafsiri. Ila nashukuru Mungu kila kitu kimeenda poa na nimeona mwitikio mzuri, inaweza ikaja kuwa moja ya nyimbo kubwa sana ya kupendwa.
Most definitely.
Asante sana.
So na unaweza tena ukaenda kuchill, tutakuita tena pale ambapo tutakuja kuintroduce wimbo mwingine. So far tuna ngoma tatu, like tulianza na huyu hapa, tukaenda kwenye Pole, na sasa hivi tumetoka katika hii hapa Assalam.